Kwa mujibu ya hukumu ya Kiislamu, HARMONIZE ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu. Na mimi naitumia fursa hii kuwapa wito na kutoa wito kwa Waislamu duniani na Tanzania. Kama HARMONIZE hatobadili msimamo wake wa maneno haya na kubaki na fikra hizo mpaka anakufa, basi HARMONIZE asizikwe na kiongozi yoyote wa Kiislamu wala asiswaliwe, kwa sababu tayari amekufuru naye amekufa kafir, na kwa hoja hii anatakiwa asizikwe na Waislamu. Na tutumie fursa hii, vijana wa Kiislamu na Waislamu, tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za HARMONIZE, yani zitengeni kazi zote za HARMONIZE kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufuru aliyoifanya. Yani kwa mujibu ya hukumu ya Kiislamu, HARMONIZE ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu. Na mimi naitumia fursa hii kuwapa wito na kutoa wito kwa Waislamu duniani na Tanzania. Kama HARMONIZE hatobadili msimamo wake wa maneno haya na kubaki na fikra hizo mpaka anakufa, basi HARMONIZE asizikwe na kiongozi yoyote wa Kiislamu wala asiswaliwe, kwa sababu tayari amekufuru naye amekufa kafir, na kwa hoja hii anatakiwa asizikwe na Waislamu. Na tutumie fursa hii, vijana wa Kiislamu na Waislamu, tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za HARMONIZE, yani zitengeni kazi zote za HARMONIZE kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufuru aliyoifanya. Yani kwa mujibu ya hukumu ya Kiislamu, HARMONIZE ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu. Na mimi naitumia fursa hii kuwapa wito na kutoa wito kwa Waislamu duniani na Tanzania. Kama HARMONIZE hatobadili msimamo wake wa maneno haya na kubaki na fikra hizo mpaka anakufa, basi HARMONIZE asizikwe na kiongozi yoyote wa Kiislamu wala asiswaliwe, kwa sababu tayari amekufuru naye amekufa kafir, na kwa hoja hii anatakiwa asizikwe na Waislamu. Na tutumie fursa hii, vijana wa Kiislamu na Waislamu, tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za HARMONIZE, yani zitengeni kazi zote za HARMONIZE kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufuru aliyoifanya. Yani kwa mujibu ya hukumu ya Kiislamu, HARMONIZE ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu. Na mimi naitumia fursa hii kuwapa wito na kutoa wito kwa Waislamu duniani na Tanzania. Kama HARMONIZE hatobadili msimamo wake wa maneno haya na kubaki na fikra hizo mpaka anakufa, basi HARMONIZE asizikwe na kiongozi yoyote wa Kiislamu wala asiswaliwe, kwa sababu tayari amekufuru naye amekufa kafir, na kwa hoja hii anatakiwa asizikwe na Waislamu. Na tutumie fursa hii, vijana wa Kiislamu na Waislamu, tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za HARMONIZE, yani zitengeni kazi zote za HARMONIZE kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufuru aliyoifanya. Yani kwa